Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu tunashukuru kuwa sehemu ya shughuli hii na wenzetu hawa mtandao huu wa taasisi za haki za binadamu barani Afrika tumekuwa tukifanya nao kazi muda mrefu pamoja na tume yetu ya haki za binadamu na utawala bora hapa Tanzania, tumekuwa tukiwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumefanikiwa kuwa na mkutano na mafunzo haya kama ya siku tatu hivi ambayo inahusisha taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinagusa moja kwa moja katika masuala ya haki za binadamu. Ndio maana unaona leo zile taasisi zote nyeti zipo hapa, ofisi TAKUKURU, ofisi ya mwendesha mashtaka, watu polisi, taasisi zote zile ambazo zina vitengo vya haki za binadamu viko hapa kwa lengo la kukaa pamoja na kujadiliana kuhusu majukumu yao katika kulinda na kutetea haki za binadamu. Kwa hiyo azimio hilo la Marrakesh au Marrakesh Declaration ni azimio ambalo limeweka utaratibu mzuri wa kuwalinda watetezi wa haki za binadamu, lakini namna gani tume za haki za binadamu na asasi zingine za kiserikali zinaweza kushirikiana na watetezi wa haki za binadamu kulinda haki za binadamu. Tunafahamu kabisa kwamba ulinzi wa haki za binadamu, mwenye jukumu la kwanza la kulinda haki za binadamu kwa mujibu wa katiba na sheria mbalimbali za kimataifa ni serikali zetu na taasisi zake. Ndio maana tuna polisi, tuna mahakama na zingine zote. Lakini wakati mwingine jukumu hilo haliwezi kufanyika bila kuwepo kwa watetezi wa haki za binadamu au asasi za kiraia. Nani ataweza kutetea watoto wanaobakwa kule vijijini? Nani ataweza kutoa msaada wa kisheria kule vijijini? Nani ataweza kutetea haki zote kwa ujumla, ziwe za kihuduma za msingi za kijamii pamoja na haki zingine ambazo zinahusu ustawi wa jamii? Nani ataweza kuzitetea kama watetezi wa haki za binadamu hawapo? Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha kwamba ni namna gani tunapaswa kushirikiana kati yetu watetezi wa haki za binadamu na taasisi za serikali, hasa zile ambazo zinadili moja kwa moja na masuala ya haki. Ndio maana tunakutana hapa. Tunataka tuwaonyeshe kwamba kazi zetu zinategemeana. Na kila mmoja anaweza kuwa mtetezi wa haki za binadamu, hata kama uko serikalini kule haimaanishi kwamba wewe sio mtetezi. Mtetezi anaweza kuwa mtu yoyote. Unaweza kuwa uko unafanya kazi polisi kuwa mtetezi, uko mahakamani kuwa mtetezi, uko TAKUKURU ukawa mtetezi, uko kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka ukawa mtetezi. Ukiwa na vionjo vya haki za binadamu, kazi yako hiyo utaifanya vizuri sana. Kwa mfano ukiwa uko pale TAKUKURU, ukiwa unaheshimu na kulinda haki za binadamu, hautaweza kuendesha mashtaka yako kwa njia yoyote ile ambayo inamuonea mtu, bali utawatetea wale ambao kutokana na rushwa haki zao zinavunjwa. Ukiwa polisi, kama unalinda sheria za nchi na unaheshimu misingi ya haki za binadamu, utawatetea wale wote ambao haki zao zinataka kuvunjwa na watu. Kwa mfano, mtoto amepigwa au ni mtu ameenda mahali amemnyang'anya mtu mali yake kinyume na sheria, polisi anakuwa pale kwa ajili ya kulinda haki ya ule mtu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo utaona kwamba kila mtu akisimama kwenye sheria, kwenye haki, kila mtu anakuwa mtetezi wa haki za binadamu.
Suala la haki za binadamu ni suala la watu wote. Kwanza kabisa kwenye haki za binadamu, mwenye jukumu kubwa la kulinda na kuhimiza haki za binadamu, kuboresha, kupromote yani haki za binadamu ni serikali. Kwanza hiyo ndio msingi wa kwanza. Lakini jukumu hili haliwezi kufanywa na serikali peke yake. Lazima likutanishe wadau mbalimbali ikiwemo civil, jumuiya za hiari na kadhalika. Sasa kwa hawa maofisa ya serikali ni muhimu sana kwanza kufahamu kama wao, kama taasisi za serikali zina nafasi gani. Zina nafasi kubwa sana kuja kina haki za binadamu. Ili kuwa na ubora na ustawi wa haki za binadamu, kuna jitihada nyingi zinahitajika. Kuna masuala ya kisheria. Sasa kama ni suala la kisheria, anayetunga sheria ni serikali. Serikali inaanzisha miswada na inapeleka bungeni na kadhalika. Kwa hiyo serikali ina nafasi kubwa katika hilo. Kama ni suala la sera, uhifadhi wa haki za binadamu vile vile uko kwenye sera. Kwa hiyo sera, anayetunga sera ni serikali na mipango mingine ya kitaifa. Kwa hiyo hawa wadau hawa tuliowaita wana nafasi kubwa sana katika masuala ya haki za binadamu. Lakini hili si lao tu. Unasema kwamba haki za binadamu ni suala mtambuka, linahitaji mashirikiano na wote. Kwa hiyo wao wakifahamu kwamba kuna hawa watetezi wa haki za binadamu, watatumia nafasi yao kama maofisa ya serikali kuingiza katika mipango ya serikali, kama ni sheria, kama ni mikakati, kama ni sera, katika masuala mbalimbali yanayohusiana na watetezi haki za binadamu. Kama kuna sheria ambazo labda zinawabana watetezi haki za binadamu, ni hawa maafisa wa serikali ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa katika kubadilisha hiyo.
Siku ya leo tunakuja hapa kwa mafunzo kuhusu Marrakesh Declaration Inayotetea kuwalinda watetezi wa haki za kibinadamu.